Mambo vipi? Leo nataka nikufundishe jinsi ya kutafuta ripoti, nikimaanisha Z-Report au risiti ambazo umeshazitoa siku za nyuma. Njoo sasa kwenye application ya SmartEFD. Okay, ukifungua ukisha login kwenye akaunti yako ya SmartEFD utakutana na hili duara kubwa Receipt Faster, lakini chini kabisa utakutana na icon tatu au hivi vitufe vitatu ambacho kimoja kinaonyesha alama ya risiti, kingine nyumba na cha tatu ni cha profile kinaonyesha alama ya mtu. Sisi tunaingia kwenye hichi cha chini kushoto ambacho kinaonyesha alama ya risiti. Huko ndo tunazozipata ripoti zetu zote. Ukiingia tu kwenye ripoti itakuelekeza uingize tarehe ya kwanza na tarehe ya mwisho. Sasa wewe angalia unaitafuta risiti ya siku gani. Kama mimi natafuta hapa risiti ya kuanzia tarehe 2 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 5 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nimeingiza hapo tarehe 2 mpaka tarehe 5, lakini kama unatafuta risiti ya siku moja, mfano tarehe 3, kwa utaingiza tarehe 3 na tarehe ya mwisho utaweka tarehe 3 pia. Nabonyeza tafuta risiti. Baada hapo itanionyesha orodha ya risiti zote ambazo nimeshawahi kuzitoa kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 5, na utatafuta jina la mteja ambaye umemtolea hiyo risiti. Mfano mimi hapa nimemwona Mr. Agrey Elias, huyu hapa, nitabonyeza, nitaonyeshwa risiti yake ambayo nilishaitoa. Na mwisho kabisa utakuta kuna batani tatu ambayo moja inakuelekeza kusave chini kushoto, katikati inakuelekeza kuprint na kulia chini inakuelekeza kushare, maana yake kumtumia kwa kutumia WhatsApp au njia nyingine yote ambayo mteja wako anahitaji receipt. Mimi nimebonyeza kwenye kuprint na sasa hivi nataka ni print tena hii receipt kwa sababu mteja wangu amekuja kuifuata hapa dukani kwangu. Na hii ndio risiti yangu imeshatoka, kila kitu kiko poa.